Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Familia ya Mungu, karibuni tutafakari ujumbe wa neno wa Mungu katika Dominika hii, Dominika ya 21 ya mwaka B, ambapo tunasafiri kwa wiki 5 na leo ni siku Dominika ya mwisho. Tumekuwa tumesafiri na hii sura ya 6 ya mwinjili Yohane, Yesu mkate wa uzima. Ilianza mwanzoni ambapo Bwana wetu Yesu Kristu alipofika pale Kapernaum aliwalisha wanaume wapata 5,000 bila kuhesabu wakina mama na watoto, mikate 5 na samaki wawili. Hilo liliwafanya watu waanze kumwona Yesu kuwa mfalme. Wengine polepole wakaanza kuona huyu ni mkuu, tena wakataka kumkamata wamweke awe mfalme. Lakini polepole Bwana wetu Yesu Kristu baada ya msingi huu anawainua na kuanza kueleza nini maana ya chakula cha mbinguni. Na Yesu alirejea historia ya wokovu, taifa teule walipokula ile mana kule jangwani. Akaanza kuambia, msikihangaikie chakula kiharibicho kinachoharibika, bali tegemeeni kile chakula kitakachowaletea uzima wa milele. Na hapo akamuuliza, utawezaje kutupa chakula hicho? Utupe hicho, maana baba zetu waliwapa mana jangwani wakala. Na Bwana wetu Yesu Kristu kwa kudhihirishia hilo, fanya hadithi iwe sio ndefu, akawaambia hicho chakula, akasema mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na yeye kuwa mkate wa uzima. Polepole hawa waliokuwa wamemwelewa Yesu katika kuwapa mkate na kula na kushiba, sasa wanageuka, wanaanza kurudi nyuma mdogo mdogo. Na Bwana wetu Yesu Kristo kutoka mstari wa 32 akaanza kufundisha fundisho la Ekaristi Takatifu, ambao ndio msingi wa kanisa, ndio msingi wa uwepo wa Yesu Kristo, tena kuwa ndio sadaka iliyo hai ya yeye mwenyewe, kuwa ndio alama ya yeye mwenyewe kushuka kutoka mbinguni, na ndio kielelezo kikuu cha maisha ya neema ya kanisa ambayo ndani yake Kristo yupo. Na alipofika na alipoambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Na Wayahudi katika Agano la Kale walikatazwa hasa kunywa damu, na sasa tena damu ya wanyama. Sasa leo anaambiwa anywe damu ya mtu. Hapo kabisa walianza kurudi nyuma, akaanza kumwacha Yesu. Wapendwa, hilo fundisho lilikuwa gumu, na Yesu anawarejea mitume, wanafunzi wake. Je, neno hili linawakwaza? Je, mna manunguniko, mnasikitika kwa ajili ya neno hili? Na aligusia juu ya Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetia uzima. Bila shaka Mtume Petro akijazwa na Roho Mtakatifu akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Tena sio tu unayo maneno, na sisi pia tumesadiki kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Pendwa, katika maisha yetu hata sisi wakati mwingine kuna nyakati tunataka kurudi nyuma katika swala la ufuasi, katika utume, katika wito. Katika somo la kwanza kutoka kitabu hiki cha Yoshua, Yoshua alichukua kijiti kwa Musa. Musa kwa sababu ya mambo mengi aliyoyafanya, hasa alipokasirika wana wa Israeli walipoanza kuabudu king'ombe kile kisanamu, alizibamiza zile mbao zilizowekwa amri za Mungu. Na hata kule walipokosa maji, aliambiwa na Mungu aupige mwamba mara moja maji yatatoka. Alipiga mara tatu. Na mengine mengine yalimfanya Musa ashindwe kwenda nchi ya ahadi. Hakufika nchi ya Kanaani. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, ukitaka kufika nchi ya Kanaani, sikia vizuri unavyoelekezwa na Mungu. Ukiambiwa upige mara moja, piga mara moja, sio mara tatu. Na Musa alioneshwa akasema ile ndio nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, lakini atakusaidia Musa, Joshua. Musa alikuwa na wazee wakina Haruni pia alikuwa anamsaidia. Joshua alichagua wazee wanaoitwa waamuzi watakaomsaidia kuwafikisha watu kule. Sasa tukio lilianza kama hao wana wa Kapernaumu, wana wanafunzi wa Yesu walioanza kurudi nyuma. Tukio lilianza walipofika nchi ya ahadi. Baada ya kufika nchi ya ahadi, ndiyo matatizo yakaanza. Waliwakuta Waamori, walikuta tena wana eneo la kuabudia linaitwa Shekemu, na ili eneo waliweka miungu ya Baal. Kwa hiyo walikuwa na ibada, lakini wana wa Israeli walifundishwa ibada ya kumwabudu Mungu mmoja, Mungu aliyewatoa utumwani Misri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyejifunua kwa Musa katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto, kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kwa hiyo huyo Mungu ndiye aliwasafirisha. Lakini walipofika kule kwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, wakaanza kuvutiwa na ibada zile na tabia zile za watu wa Amori, wakamwacha, wakaacha ibada zao. Yamkini hata sisi tukienda nchi za nje huko, ukienda Marekani, unaenda unaanza kuiga vitu vya huko ili ukirudi uonekane kwamba ulikuwa Marekani. Lakini je, hivyo vitu unavyovileta vinamtukuza Mungu au vinamuondoa Mungu? Wakati mwingine sasa hivi tuna madhehebu mengi, makanisa mengi mno, na wengi mara kwa mara tunaingia huko tunakutana na miziki ya huko, namna ya kuhubiri, namna ya huko, namna ya kusoma masomo ya huko. Utasikia tunasoma neno la Mungu kutoka mlango fulani au fulani, hapo narudia nasema na nitasoma. Na wewe Mkatoliki unakuja huku unataka ufanye hivi, unaleta tabia za huko. Kanisa Katoliki la Kiekaristi, Kanisa Takatifu Katoliki ambalo lina ndani yake maisha ya neema ya sakramenti. Je, umeona hiki hakikutoshi? Wana wa Israeli wale wakaanza kurudi nyuma, kuzitii amri za Mungu, kushika ibada ambayo walifunuliwa na Mungu. Yoshua anauliza, je, nataka, aliwaita wale waamuzi, aliwaita wote pale Shekemu, akawauliza, je, Ninyi leo mnataka kutumikia hii miungu ya uongo au mtamtumikia Bwana? Lakini yeye akajinadi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama vile Petro alivyojibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Pia Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na watu wakasema nasi tutamtumikia nani? Bwana. Kumbe siku ya leo na sisi tunaojua hivyo hivyo, je, tutamtumikia Bwana au tutaiga mitindo ya ulimwengu? Tutaiga tabia za kiulimwengu ulimwengu ambazo wakati mwingine zinatukuza, zinatuinua tu kibinadamu, ambazo ndani yake Mungu atukuzwe. Naomba tuwe na tabia ambazo zinamtukuza Mungu ndani yake. Sala yetu inayemuinua Mungu, sio tunaanza kutamka maneno maneno tu basi umeiga huko maneno fulani fulani, maneno mengi. Mbona hata Yesu alitufundisha namna ya kusali, tena akatufundisha kwa maneno yanayomtukuza Mungu, kwa maneno yanayotuinua wanadamu kwa Mungu, na maneno yanayotaka tubaki na Mungu hata tunapokuwa tumekosa. Kwa nini tunabadilika? Tumtumikie Mungu. Na Paulo mtume katika somo la pili amegusa pale ambapo mara nyingi tunataka kurudi nyuma, kaingiza swala la ndoa takatifu. Swala la ndoa takatifu. Hiki ni kipengele ambacho mara nyingi kinatugusa kama waamini, tunataka kurudi nyuma. Watu wengi unaweza kukuta mara nyingi kwenye ndoa ni manunguniko. Baba anaogopa kurudi nyumbani, mama anaogopa kukaa na baba, kila wakati manunguniko. Lakini ameenda altareni, anaona hivi kweli ni sakramenti, hivi huyu mume ndiye aliyenipa Bwana? Anasema hapa ni. Na wengine wanarudi nyuma kabisa, wanaiacha. Lakini Paulo anatukumbusha wajibu katika fundisho la ndoa takatifu. Anaweka wajibu wa mama, enyi wake watiini waume zenu. Je, bado tunawatii waume zetu akina mama? Je, tunawatii tu pale ambapo tumepata zawadi, ametunihudumia, amehudumia familia? Je, pale ambapo tunapata makwazo au kitu kigumu ambacho hatukielewi kutoka kwa mwenzi wako, je, bado unaona huyu ni wa kumtii au unaanza kuhama? Turudi kwa Mungu, turudi kwa Mungu. Pale unapopata kwazo, ndipo pale unapopaswa kusimama na kupiga goti, unasema Mungu, huyu mwenzi wangu, Mungu, huu wito wangu, siwe ndio ulinipa, ili uimarishwe. Na tukumbuke sera ya ufuasi, mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku. Je, tunapopata magumu ya msalaba, ya kutokuelewa mafundisho ya kanisa, ya kutokuelewa viongozi wetu wa kanisa, ya kutokuelewa kinachofanyika ndani ya kanisa, au ya kutokupata taarifa sahihi ya kitu fulani, je, unasema mimi naacha jumuiya? Wewe ni mwanajumuiya. Unapopata shida unaamua na wewe kurudi nyuma, unaanza kumnung'unikia paroko, unamnung'unikia askofu, unamnung'unikia mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti wa jimbo, unaanza kusema mimi kwa kweli sasa ili kanisa basi. Ndio wakati wa kusimama kumwomba Mungu akuongoze ili neema zake zibaki katika kanisa lake. Wapendwa, leo tunafanya harambee, ibada hii maalum, adhimisho hili maalum kwa harambee ya kuchangia kumalizia ujenzi wa kanisa. Tumeunganika na marafiki zetu ambao tena wengine naona ni Waislamu kabisa, wengine ni kutoka dini mbalimbali, wanakuja kutuunga mkono.
Na baadhi yetu wengine tumetoka kule parokiani, tumekuja kukaa hapa juani Kigangoni. Kuna wakati mwingine unaanza kusema, kwani hapa ni mbali sana na Chamwino, au hapa ni mbali sana na Bwigiri? Lakini kwa desturi ya sasa ni mbali. Kwa desturi ya sasa ni mbali. Usipowajengea watu kanisa hapa, tusipoweka kanisa hapa, utasikia leo wamesali kanisa la Wapentekoste, kesho wameenda kule, na kesho anakuja na mambo mengi ya Waamori. Unapokuja kukumbuka kumwekea kanisa hapa la Katoliki, ameshachukua ya Waamori mengi, namna ya kumtumikia Yesu wa Kikatoliki, Yesu wa neema, Yesu wa ufunuo, Yesu wa Mtakatifu Peter, anashindwa kumtumikia. Kwa hiyo leo utakapokuwa unachangia, utakapokuwa katika harambee, jitoe kwa moyo. Utakapoambiwa hey, hiki hapa changia shilingi 100,000, usiseme sasa bwana wameanza tena pesa, na unaanza kurudi nyuma. Hilo neno la harambee linakuacha usije kanisani. Siwaoni wengi wa Chinangali hapa. Je, hili neno limewafanya msije? Mimi nilijua mtafurika. Lakini pia kuna wengi walichukua mwaliko. Je, hili neno la harambee linawafanya warudi nyuma? Lakini pia wakati mwingine tunadaiwa mara kwa mara. Tunadaiwa, tunajenga ofisi za jimbo. Hapa juzi juzi tulikuwa tunamalizia ujenzi wa frame za parokia. Sasa hivi tunajenga ofisi ya kamati tendaji na store na nyumba kidogo pale tunapanua. Lakini tuna juzi juzi hapa tukaambiwa tusaidie kigango cha Kikombo, WAWATA tukawatuma huko kwenda kusaidia. Sasa mnaanza mbona mambo yamezidi? Turudi nyuma au tusiwe tunaenda? Hapana. Hakuna aliyejitolea kwa Mungu aliyetindikiwa. Mgeni rasmi tumeshakualika mara kwa mara. Na mimi hata nilipokuwa nakualika juzi, na kwa kuwa nilianza na CNS, nilikuwa naogopa, wanasema mbona ulianza na mkubwa, kwa nini sasa umeshuka chini? Lakini ulikubali. Na hata katibu secretary wa CNS aliponipigia simu jana, nilimwambia nikasema nimemwalika fulani awe mgeni rasmi, na akaniambia lakini tayari CNS alikuwa amemwalika mtu fulani alete kile alicho pledge, na aliniambia kifungu kikubwa tu alicho pledge. Na hata jana jioni akanipigia simu akaniambia, baba paroko, utupatie utaratibu wa kuleta, tulete tu mkononi au tulete. Nikasema hapo kwenye fomu hiyo, kwenye barua tumeweka account. Sasa tunaenda mjini. Sasa ngoja niwasiliane. Sasa kama umemweka, kwa sababu huyu hapa aliyetumwa na CNS, yani CNS ni jina la mkuu, wale ambao tujui jeshi, mkuu wa JKT Tanzania. Akasema ametumwa mwingine. Je, mbona sasa yule kwa rangi ni mkubwa? Nikasema baba, nyi wenyewe amueni, lakini tulikuwa tumempendekeza huyu. Sisi tuliangalia pia moyo wako wa kuwa tayari kujitoa kwa kanisa. Naomba tumpigie makofi. Nakumbuka wakati tunachangia zile frame alivyokuwa anajitoa na kuhangaika. Siku ile usiku tulipokuwa watu wachache, lakini akahangaika mpaka zilitoka milioni 17. Alihangaika sana. Na leo pia nitakuomba uhangaike. Tumsifu Yesu Kristo. Angekuja CNS ningekuwa namuogopa. Nasema sasa hapa bwana, mbona hazijafika? Mbona hazijafika? Nikasema ngoja aje mtu ambaye naweza nikawa na uwezo wa kumwambia bwana hapa, hebu ongeza. Hata tukisema tumrudie tena CNS, lakini tuko tumekuja na mwingine kwa njia nyingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru, wako wengi hapo wamekuja kutusapoti, na sisi kama kigogo kinavyosema Nyakaya sangalale na mjenzi sangalala.
Basi na sisi tusionyeshe kurudi nyuma. Kama Bwana wetu Yesu Kristo anasema tusirudi nyuma, tubaki. Na Petro ametufundisha twende kwa nani? Sisi tubaki na Yesu. Pale tutakapopunguza, Yesu atatujaza, wala msirudi nyuma. Yesu atafanya nini? Atatujaza na tutabaki na vingi kuliko tulivyotoa, na tutaendelea kumtolea Mungu kwa daima. Tumsifu Yesu Kristo.